Kwenda kufundisha parade ya ubingwa, wakadharau. Hapa sema likifanikiwa Yanga kawaida yao, jambo lote likifeli Haji hajui kitu. Allahu akbar! Mimi nataka Yanga ndio ifanikiwe. Mimi mafanikio yangu atakwenda nyuma ya Yanga. Mimi sitaki mafanikio binafsi mimi anishe. Lakini nawaambia kwenye ishu ya wiki ya mwananchi tuombe uhai na uzima. Cha kumuomba hilo tu. Hapa mimi sina promo ya Sheikh, hatujalipa senti 5 sisi kwa parade ile promo. Asijitokeze mtu akasema hatujafa senti nyekundu. Mimi sitoi shilingi, sikubali hiyo hela. Sio hela bwana, nipe mimi mwenyewe. Yaani mimi nitakubali kampuni Yanga itoe hela eti we nipe mimi hiyo hela. Hela nini? Tutasaidiana, tutakwenda kwenye kufanya media tour, mnatusaidia waandishi, mna push. Lakini kwa ajili specific mtu fulani afanye promo, hiyo sio Yanga hii. Sio Yanga hii. Tushavuka huko. Yanga ni kubwa sana. Nahitaji promo ya mtu gani zaidi ya Yanga yenyewe inajipromote? Pamoja na kazi kubwa inayofanywa, lakini kutoa hapana. Tapeleka jingo kama utaratibu wa miaka yote. Lakini kufanya promotion proper kwa hapana. Tuna uwezo kufanya wenyewe. Tuna uwezo. Yanga ni brand ya hatari kabisa. Ni number one brand East Africa. Content kubwa. Unahitaji nini zaidi ya hilo? Acha tu tuseme, acha tuvimbe, acha tutambe. Najua wengine wanaumia, wengine kama sasa, lakini jana niliwaambia kama wewe una matatizo ya moyo nini, mimi wakati naongea zima TV, lala, chukua Panadol meza. Sikulazimishi, lakini lazima niwaambie tunakwenda kutoa onyo kwenye wiki ya mwananchi. Hapa nizungumzie, tunakwenda kutangaza wachezaji kweli. Na kuanzia wiki hii tutaanza kuwadonyoa moja moja, tam tam tam, tadonyoa tam, tutakuwa tuna box na tam, unakwepa tam, piga ngumi kweli kweli hapa katikati. Tutawadonyoa kuanzia wiki hii. Zinaitwa uppercut, tunapiga hapo unakwepa. Tafumua la mwisho, bomu la mwisho, naenda kuwalaza Muhimbili, sewa yako binafsi. Kwa naongea na shua. Na wachezaji wote, rekodi hizi zinaishi. Maisha ni rekodi. Maisha bana, sikwambie mtu bwana. Unaacha legacy gani? Watakuwa ni kizazi kikubwa sana katika historia ya Yanga. Ndio kizazi cha kwanza toka ligi imeanza kucheza home and away, na hii nataka iwekwe vizuri. Rekodeni tena, maana hapa kuna upotoshwaji mkubwa. Mwakisu, isikilize hii, maana naona inapotoshwa potoshwa. Toka ligi imeanza kuchezwa home and away 1982, zipo club mbili, Simba na Azam, washawahi kumaliza ligi unbeaten. Lakini toka ligi hii imeanza 1966-65, Yanga imeshawahi kumaliza ligi unbeaten. Hamjawahi kuliandika hata mara moja, kwa sababu hamna kawaida ya kufanya research. Tatizo letu sisi hatuna kawaida ya kufanya research, na ndo hapo mimi nawaboksi sana. Sasa kachukueni kaandikeni, Yanga ishawahi kumaliza ligi unbeaten 1968, 1970, 1972. Ndio, nendeni mkafanya research. 1968, kuanzia hiyo miaka hiyo ya 60 hiyo, ligi ilikuwa inachezwa kwa mtindo, mnaanza kwenye zone, wilaya ama mkoa, zone zile ambazo kwa mfano kama kwao wao Tabora, na kuna ilikuwa inaitwa kanda nini magharibi, kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya mashariki, sasa mkishamaliza ligi hizo mnakuja katika level ya semi robo final, semi final mpaka finali. Yanga miaka hiyo niliyotajia kamaliza, kaanza kucheza huku kwenye mkoani mpaka akachukua ubingwa bila kupoteza hata mechi. Lakini kwa sababu kwenu nyie ligi ni mnaanzia 82, basi tunawasamehe. Lakini kama unazungumzia ligi kwa historia yake, Yanga kishawahi kuwa unbeaten 3 times. Nendeni mkanipinge kwa hoja, msende kunipinga kwa kunitukana, eh? Sawa? Mimi sipingi kwa matusi. Kidogo matusi wana Yanga wanakushughulikia. Hiyo ni muapa. Waingereza sema no research, no data, you have no right to speak. Kwa hiyo ondoeni hiyo mlichokuwa mnakiandika maisha yenu yote kwamba ni timu mbili tu zimewahi kuwa unbeaten.
Otherwise mkitaka kuiandika hivyo lazima muongezee kutoka 1982 ligi ilipoanza kuchezwa home and away. Mwanze yani mmalizie hiyo sentence. Msipomalizia mnapotosha Watanzania. Historia hizi msizivuruge vuruge nyinyi. Msiandike historia kwa sababu ya mapenzi tu. Sio Simba na Azam, Yanga kishawahi kumaliza ligi unbeaten mara tatu, sio mara moja. Mabibi na mabwana, ishini kwa ku... Na wakati namaliza kuongea naamini madaftari yenu utakuwa yamejaa notes, eh? Sawa. Kwa tutakwenda kesho kutafuta unbeaten ya kwanza toka home and away imeanza 1982. Sio kutafuta unbeaten ya kwanza ya Yanga kwenye ligi. Is it clear? Tutakuwa na jambo mahsusi kesho. Pale parking pale tutaweka kombe na tutatengeneza utaratibu kama tuliofanya siku ile kidimbwi hivyo. Watu watapiga picha na kombe kwa sharti kwamba uwe mwanachama wa Young Africans. Tunawapa priority watu ambao wametoa hela zao wanachangia klabu yao, au wale ambao watakuwa wanakuja kujisajili. Kuna watu kesho pale tutaweka wasajili, wakili netu atakuwa pale, unajisajili brother au bibie. Heshima ya kwanza unaopata ni kupiga kombe na kupiga nini? Da, hapa hiyo sio kuchapia, hiyo inaitwa kujichucha. Wazalamu watakajichucha huyo. Unaenda kupiga nini? Picha na kombe, lakini baada ya kuwa registered au uwe na kadi yako. Rafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja anamtania sana kwenye group letu, anaitwa Angu Shadrack. Shadrack hajapata fursa ya kupiga picha. Sasa Angu, kesho njoo na kadi yako, kama una jisajili pale utapiga picha. Tunataka watu wapate hiyo fursa. Litakuwapo limekaa pale, mkitunga mkono, wamejaa viwanjani. Lakini Alhamisi inshallah, Mungu akijalia, tunaruka saa 12 jioni kuelekea jijini Arusha kwenye fainali ya FA. Tunakwenda kucheza fainali ya FA. Coastal Union, ndugu zetu, rafiki zetu, tunawapenda sana, lakini bado mwaka huu tuna jambo letu. Tunajua wana ubora, ingawa katika ligi washatupa point 6 na bado hatuoni hiyo kwamba ni kigezo cha sisi lazima tushinde. Tunawaheshimu. Nilisema historia yao vizuri hapa Coast wakati tunajiandaa kucheza mechi ya ligi, lakini sisi tunataka kikombe. Hatuwezi kuharibu furaha ya wananchi. Yaani tuende Arusha tukaharibu furaha. Sasa mimi natarajia watu wa Arusha, Moshi, Manyara na wilaya zake waje kwa wingi kusupport wananchi tarehe 2 saa 10 jioni Jumapili saa 10 jioni ambayo itakuwa tarehe 3, tutarudi hapa inshallah, tutarudi na kikombe chetu. Taangalia wananchi watatuelekeza vipi, wakitaka irudiwe kama ile tutarudia, uwezo tunao. Sawa? Wao wananchi, sisi tunapokea maelekezo ya wananchi. Wakituambia rudieni, narudiwa. Na tutaifanya kuliko ile. Yanga tuna jambo dogo. Sasa wananchi watatuambia, Bumbuli utatupa maelekezo, wananchi huko wanasemaje site. Wakisema irudiwe tunarudia. Wakisema basi jamani, jamani kuna watu watazimia, basi tutasema tutarudi nalo, lakini hatuwezi kulina, Mungu akijalia, hatuwezi kulina kombe kimya kimya. Hatuwezi. Na pia hatuwezi kupanda fuso wala kirukuu. Hatuwezi kulina kombe. Bora ukae nalo kwenye basi ulifumbate mwenyewe basi la kawaida. Yanga ishavuka ukaweka kombe kwenye fuso. Fanya kazi za kibwege hizo. Kwa hiyo kama ikirudiwa itarudiwa kweli. Na kama tukiamua kurudi Simba basi tutakuwa na lile kombe, sio kama likae kwenye kigali cha mtu yote anakifanya. Yanga ishavuka, inajua how to celebrate.